Habari mwanamichezo, na kusalimu wewe unaitazama M15 kutoka popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania. Jina langu ni 255 Ken, na siku ya leo tunakwenda kufanya exclusive na moja kati ya wasemaji hodari kwa sasa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kule Spain katika klabu ya Real Madrid wanaye Fernandez, huku mnyama Simba Sports Club wanaye Ahmed Ally, semaji la CAF. Tunakwenda kuzungumza naye mambo mengi kuhusiana na Simba Sports Club, kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Bwana semaji, habari yako?
Fresh kabisa bana, habari ya kwako mzee?
Salama kabisa.
Ah, nganganga.
Bwana, kwanza kabisa nikupe hongera. Naona nowadays tunaendelea kupata endorsement za kutosha.
Ya, ni kweli namshukuru Mungu anazidi kutufungulia milango ya riziki, brandi zetu zinazidi kukua na hatimaye kupata hayo matangazo, kupata balozi. Kusema kweli ni riziki zake Mwenyezi Mungu hizo mwenyewe, kama wamesema ninamruzuku nimtakaye bila hesabu.
Msemaji, kwa ufupi hapo, katika endorsement ya juzi tuliona upo na Bwana Ali Kamwe. Unaweza ukatuelezea ama ukawaambia watu ambao wanatazama Ali ni mtu aina gani na kuna changamoto pengine kufanya naye kazi?
Kwa hapa siwezi kuzungumzia. Unapokuja tuzungumzie mambo ya Simba, hapa ni mambo ya Simba tu. Mambo mengine hayo tunapokutana kwenye maeneo mengine hayo ya kibiashara biashara. Kwa hapa siwezi kumzungumzia huyo mtu hata kidogo.
Bwana msemaji, tayari mmeanza safari kuelekea msimu huu wa 2024 2025 NBC Premier League, na mchezo wenu wa kwanza mmefanikiwa kuibuka na ushindi mnono dhidi ya Tabora United. Nataka tuanzie hapo.
Tunamshukuru Mungu, tumeanza vizuri ligi kuu msimu huu, tumeanza kwa ushindi dhidi ya Tabora, ushindi wa bao 3-0. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji wetu. Haikuwa rahisi, Tabora walikuja na mpango mzuri wa mechi, wakakaa nyuma kwa muda mrefu, wakazuia kweli kweli, nasi tuka struggle kadri tulivyo struggle, lakini baadaye ubora ukaamua matokeo na maji yakajitenga na mafuta na hatimaye tukapata ushindi. Baada ya pale kikosi kimerejea katika uwanja wa mazoezi Mo Simba Arena kwa ajili ya kufanya tathmini ya kiufundi tulikosea wapi katika mchezo ule, kwa sababu pamoja na kushinda, lakini yapo makosa na madhaifu ambayo tumeyafanya. Hivyo mwalimu lazima arejee katika uwanja wa mazoezi kumuonesha mchezaji mmoja mmoja alikosea wapi, na baada hapo tunaanza mipango kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Fountain Gate. Tayari tumeshaanza mpango huo dhidi ya Fountain Gate. Kila kitu kimekwenda vizuri, maandalizi yote yako sawasawa, wachezaji wana ari na morali nzuri. Tunasubiri tu siku ya mchezo ufike, twende tukafanye unyama wetu.
Semaji, wakati mnafanya usajili ulikuwa ukiwaeleza mashabiki wa Simba kuhusiana na uwezo wa nyota wapya ambao mmewasajili, Mashaka pamoja na Awesu Awesu, na ni wachezaji ambao walifanikiwa kufunga. Bwana, kama mashabiki wa Simba wameanza kuliona balaa.
Ni jambo zuri kuona mchezaji amesajiliwa na mechi yake ya kwanza ya ligi anapata goli, hasa wale wachezaji wa mbele. Inaongeza hali ya kujiamini kwa mchezaji na inaongeza kuaminika kwa mashabiki. Kwa hiyo kwa mashabiki wamejiridhisha kwamba yes, Valentino Mashaka ni mchezaji mzuri, na mashabiki wamejiridhisha yes, Awesu Awesu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo hiyo inawaongezea hata wao wenyewe pressure, na mashabiki wanaishi kwa furaha na amani wakiamini kwamba katika usajili ambao tuliofanya fulani na fulani hatumdai mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ni jambo zuri mchezaji kuanza na gia ya juu katika mechi yake ya kwanza.
Vipi kuhusiana na Ateba? Mashabiki wa Simba watarajia kumuona katika mchezo unaofuata?
Ateba iko asilimia kubwa ya kushiriki mchezo unaofuata kwa sababu vitu vyake vyote vimekamilika, vibali vimekamilika, leseni imepatikana na afya yake iko timamu na amefanya mazoezi takriban wiki nzima hii na wenzie. Kwa hiyo tarehe 25 ikimpendeza mwalimu atampa mchezo Ateba aanze naye kuitumikia Simba yake.
Ateba inaelezwa amechukua nafasi ya Fredi. Alafu tuna design kama Simba sasa hivi, semaji, mmeacha kutoa thank you kwa wachezaji. Fredi ameondoka kimya kimya.
Taarifa ya Fredi bado haijakamilika, ndio maana bado taarifa rasmi ya klabu ni tofauti na nyinyi ambapo ukiona tu kitu unakiripoti. Klabu kuna procedure zake lazima zikamilike ndio tuweze kutoa taarifa.
Usajili wa Fred Michael kwenda kwenye klabu nyingine bado haujakamilika. Kwa hiyo kama klabu hatuwezi kutoa taarifa iliyokuwa nusu nusu. Tunasubiri biashara ikamilike, hela ilipwe, mchezaji afuzu vipimo vya afya. Hapo tunakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa taarifa kitu gani kimetokea ama kitu gani kimeendelea. Ukweli ni kwamba tunao mpango wa kumuuza Fred Michael katika moja ya klabu nchini Algeria. Mazungumzo yanakwenda vizuri na mchezaji ameshaondoka kwenda huko kwa ajili ya vipimo vya afya. Akifuzu vipimo vya afya atasaini mkataba, na hapo tutakuwa kwenye nafasi sisi kama Simba kutoa thank you kwa mchezaji.
Bila shaka Ateba anakuja kutibu kile ambacho mmekuwa mkisumbuliwa nacho.
Ya, inawezekana ikawa hivyo ama isiwe hivyo, tusimpe pressure kubwa, lakini tumeridhika na ubora wake na tunaamini ya kwamba ana uwezo mkubwa, tayari ana uzoefu, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana.
Lakini kwa namna unavyomuona semaji,
Sababu pekee ya kuachana na Fred Michael Funga Funga ni kwamba mwalimu hakuridhika na ubora wake na mwalimu akahitaji mshambuliaji mwingine, na mshambuliaji mwingine ambaye tulimpata sokoni kwa ubora wake alikuwa ni Leonel Ateba. Kwa hiyo Ateba tunaamini atakuja kuongeza kitu fulani muhimu katika eneo la ushambuliaji. Sio yeye peke yake, ni yeye akishirikiana na wenzake. Kumtegemea Ateba peke yake kumaliza shida yote ya ufungaji pale mbele ni ngumu, lakini Ateba kwa kushirikiana na wenzie wanaocheza naye wakacheza kwa pamoja kitimu na kwa ushirikiano, Simba itapata matokeo mazuri na shida ya ushambuliaji itakuwa imeishia hapo.
Msemaji, mpaka sasa hivi Simba inaongoza msimamo wa ligi, lakini kama wanasema kwamba Simba inaongoza kwa sababu wao hawakucheza.
Muhimu sisi tunaongoza, wao kutocheza ni shida, wao kutocheza ligi ni shida zao wenyewe. Kwa nini hawakucheza? Kwa sababu ni timu ndogo ambazo zinashiriki preliminary round za CAF. Ndio maana hawana sababu nyingine yote ya
Timu ndogo na wao wamepewa nafasi ya kuandaa mashindano haya.
Waongo, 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 puuzia. Waongo.
Taarifa hiyo unataka kusema taarifa si za kweli?
Wewe ni mwandishi, nikuulize, umeona mahala popote CAF wametangaza kuna ufunguzi wa CAF Champions League?
Lakini huenda wakawa waliwatumia barua.
Wewe umeona CAF watume barua ya siri kama ya posa?
Lakini
Barua ya CAF inaweza kawa ya siri kaka, kama talaka.
Wapo kwenye maandalizi, wanasema Jumamosi ndo rasmi wanakwenda kufungua mashindano ya CAF msimu huu. Na wao ndio wamepewa hiyo dhamana Afrika nzima.
Najua kuna taarifa nyingine mtu akiwa anaongea hivi unaweza kumnasa kofi, aache kukudanganya. Sikiza nikwambie, hakuna kitu kama hicho Afrika hii. Ni taarifa ya uongo iliyojaa uongo mwingi, na taarifa kama hizi ninyi waandishi mwe mnahoji, mwe mnauliza,
Kwa CAF wenyewe au nyinyi ambao
mnamuuliza aliyokuwa anayekudanganya pale. Okay, mmepewa ufunguzi? Vigezo gani? Aha. Barua iko wapi? Barua imekuja kwenu. Okay, TFF wana taarifa hizo. Kwa sababu CAF anawasiliana na mwanachama wake katika nchi husika ambaye ni chama cha soka cha nchi. CAF hawasiliani na vilabu. CAF anawasiliana na chama cha soka cha nchi husika. Kwa hiyo muulize TFF, jamani, kuna tukio la ufunguzi wa Champions League Tanzania hii, umeshaona taarifa yote kutoka CAF? Kwa sababu ikisha kuwa ni tukio la uzinduzi, maana yake tayari hilo sio tukio tena la klabu, ni tukio la nchi. Sijui umeelewa eh? Kwa lazima nchi ishiriki kwenye, kwa sababu kama ni tukio la ufunguzi maana yake kuna wageni wanakuja
Kuja kushuhudia.
kutoka CAF. Umeona eh? Kwa hiyo jukumu la wale wageni ni jukumu la TFF. Unanielewa bana eh? Sasa ushaona taarifa kama hiyo kutoka TFF, lakini lazima nchi ihusike. Sijui umeelewa bana eh? Kwamba kuna wageni wanakuja, iandae utaratibu zote ili nchi isipate fedheha. Umeshaona taarifa kama hiyo kutoka Baraza la Michezo ama Wizara ya Michezo? Hakuna. Kuna mechi ya ufunguzi wa CAF mpaka leo ushamuona Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma akizungumzia mechi ya ufunguzi wa Champions League?
Huenda labda wanasubiri kesho.
Ushamuona Dr. Wewe
Wanasubiri bado mechi ni Jumamosi sasa.
Sasa huo ni ufunguzi kitchen party. Mechi Jumamosi, alafu mipango ije izungumziwe Ijumaa.
Ijumaa kuna siku moja kabla.
Wewe inawezekana vipi? Nisikilize ndugu yangu. Hizo ni porojo
Kama unataka kusema wametufunga kamba.
vibaya mno. Hizo ni hekaya za Abu Nuwas. Huo ni uongo uliopitiliza uongo wenyewe.
Wanasema wamepewa dhamana hiyo kutokana na kile ambacho wanakifanya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Kipi?
Wameonekana kufanya vizuri.
Wamefanya nini? Wamefanya nini?
Wanazisumbua baadhi ya timu kubwa.
Yaani CAF wakatoe hiyo heshima kwa nyuma mwiko na Vital'O. Hiyo mechi ina thamani gani Afrika? Hiyo mechi
Mechi ya ligi ya mabingwa Afrika sema.
ina thamani gani Afrika? Hiyo mechi nani anajua hiyo mechi kama hata ipo?
Wanataka kusema hamna mtu anayefahamu sema.
No one, my brother. Ni vitimu vidogo mno vina CAF anapangaga hata wewe ukiwa na timu yako ni bingwa kwenu huko unapewa una nini.
Ipo kwenye ratiba ya CAF lakini.
CAF wakatoe hadhi kama hiyo kwa vitimu vidogo ambavyo havina hadhi yoyote barani Afrika. Ufunguzi ni tukio kubwa linalobeba thamani ya kitu husika na linalobeba biashara ya jambo husika. Uzinduzi huwezi kwenda kumpa Vital'O ambaye hawezi kukupa thamani yoyote, ama ukampa uzinduzi nyuma mwiko ambaye hawezi kukupa thamani yoyote. Nani anashughulika na uzinduzi? Uzinduzi unatakiwa liwe ni tukio kubwa ambalo litaonekana Afrika nzima. Sasa wewe uzinduzi hapa anaonesha nani?
Young Africans.
Nani anaonesha hiyo mechi? Kaka, kuna masuala ya msingi madogo sana mlipaswa kuhoji. Hakuna cha uzinduzi, hakuna cha nini, ni magumash.
Lakini mchezo kwako unautazamaje sasa?
Wanacheza wenyewe, wafu wanazikana tu hao kaka.
Ukiwa na maana wote hamna mwenye afadhali.
Wafu wanazikana. Tunapokuja kwenye CAF Champions League, hizo timu mbili ni pumba na mchele.
Ukiwa na maana gani?
Yaani hakuna timu hapo ambayo ya kushtua Afrika kiasi cha kupewa hadhi. Hivyo wewe unakwenda kuzindua michuano ya CAF Champions League, robo finali ndio yenyewe unayo moja. CAF akupe hadhi ya ufunguzi wa michuano yake, kwenda
Waliingia mpaka finali lakini ya shirikisho semaje?
kwenda kuinajis michuano ya CAF kisa nini? Wewe sikiliza bana, wewe. Wanasema oh, tuna mashabiki hawa mashabiki wanaoingia bure kila mechi.
Mechi ipi semaje waliingia bure na viingilio vinatangazwa na watu wanalipia tiketi.
Wanaendaga uwanjani. Wanalipaga nini?
Walijaza full house katika siku ya Mwananchi.
Nini? Nataka tuseme tu kwamba tiketi zilinunuliwa kwa wingi zinagaiwa kwenye matawi. Nadhani sisi hatujui. Hatutaki tu kushughulika na vitu vyao. Tiketi watu wamepewa kwenye matawi yao. Tawi lako lina watu wangapi? 70. Chukua hizi. Nenda kagawe, hakikisha mpigwi picha. Tawi lako lina watu wangapi? 80. Chukueni hizi. Wana uwezo kujaza uwanja?
Walijaza viwanja viwili.
Wewe unafikiri kujaza wale waingia bure
Uwanja wa Uhuru na
wale wa Uhuru si waingia wale ukienda Taifa kuna watu wanazulaga tu pale nje.
Wapita njia.
Wanazurura pale nje. Wale kuna ambao ni vibaka na kuna wengine wale kazi yao kukuambia paki hapa gari.
Security.
Achana security, kuna watu wanamwaga tu kujipa hiyo kazi. Ndio waliwaweka Uhuru siku zile.
Kwamba hawakujaza viwanja viwili. Unasema kwamba wao ndio timu ya kwanza semaje kujaza.
Bana. Mechi ya fainali ya kombe la shirikisho naikumbuka.
Ndio.
Waliingia na nini?
Walinunua tiketi, walitangaza vituo vya kuuzia tiketi bure.
Waliingia bure. Umeanza lini kutangaza kaka?
Mechi ya fainali na USM Alger. Walipewa nafasi mashabiki wakashuhudia bure.
Sasa hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Fainali. Watu wameingia.
Ilikuwa kwa ajili ya kupata hamasa ya wachezaji.
Hamasa gani bwana wewe?
Ilikuwa ni kwa ajili ya kuweka nguvu.
Sasa hamasa mpaka watu waingie. Sasa ndo uone kama fainali watu waliingia bure. Ndio CAF ambao CAF walikuwepo pale, maafisa wake. Wameona watu wamevunja mageti. Wameona watu wameingia bure. Alafu ndo waipe hiyo klabu hadhi ya kuzindua michuano.
So, pengine tutarajie kwa siku za karibuni Simba Sports Club kupewa hiyo hadhi.
Hiyo hadhi kwanza haipo. Michuano ya CAF haijawahi kuzinduliwa, CAF Champions League. Haya, wao wamepewa wazindue CAF Champions League. CAF Confederation nani anazindua? Kuna nchi yoyote umesikia imejitangaza imepewa huko? Kwa hiyo CAF wachague shindano moja tu la kuzinduliwa.
Huenda labda kwa sababu ni shindano ambalo linaangaliwa sana.
Na nani?
Ligi ya mabingwa Afrika.
Ndiyo linaangaliwa sana, sio hatua hizi. Al Ahly hayupo, Mamelodi hajaanza kucheza, Wydad hajaanza kucheza, Raja nani sijui Simba Sports hajaanza kucheza.
Yupo Raja Casablanca.
Nani hangaiki na hiyo michuano sasa hivi?
Semaji, pengine turudi kwenu, mnakwenda kushiriki raundi ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho. Mipango iko vipi na target yenu hasa ni ipi?
Kwa sasa hatuna mipango yote, tunaiangalia mechi yetu ya ligi kuu ya NBC. Tunaenda hatua kwa hatua. Hatuwezi kuanza mipango hivi sasa sababu kwanza mpinzani mwenyewe hatujamjua, sijui Mlibya sijui Mzanzibar, tunasubiri na wenyewe waendelee kuna nini huko, waendelee kuchujana. Mshindi tukishamjua at least tunaweza tukaanza logistics za safari na mipango ya hapa na hapa. Lakini kwa sasa our main focus na our main target ni mechi dhidi ya Fountain Gate. Tumpeleke pumzi ya moto iliyochanganyikana na ubaya ubwela, mnyama achukue alama tatu.
Jana tuliona taarifa lakini watu wanasema nyinyi wasiri sana, mlicheza mchezo wa kirafiki na mkapoteza dhidi ya JKT. Zina kweli?
Sijui.
So mlikula chuma
Sijui, sina taarifa.
na mkuposti popote.
Sina taarifa yoyote.
Neno lako la mwisho semaji kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Tuendelee kuiunga mkono Simba yetu. Hiyo ndio jambo la msingi kuliko vyote. Simba inatuhitaji sana kuipa support. Simba inatuhitaji mashabiki wake. Tuendelee kusimama pamoja. Tumeanza vizuri ligi msimu huu. Kwa hiyo tuendelee kuungana, kuwapa moyo vijana wetu waendelee kuisupport Simba yao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.